Wayahudi wanasema kuvimaliza vita vya Gaza ni wazo baya na hatari. Tamko la pamoja la mataifa 28 la kutaka kusitishwa kwa mapigano kunatatiza mazungumzo na Hamas, na hii ni kwa mujibu wa mshauri wa waziri mkuu Dmitry Gendelman ambaye amedai hayo. Wito wa kuvimaliza vita hivyo katika ukanda wa Gaza ni mbaya na ni hatari. Hata hivyo, kutokana na kile ambacho kimetolewa wito na mataifa 28 kuitaka Israel kumaliza mara moja vita huko katika ukanda wa Gaza na kuanza tena kikamilifu kwa misaada ya kibinadamu. Kwa mujibu wa viongozi kutoka taifa la Kiyahudi la Israel, wanasema kwamba ni hatari sana kwa Israel na ni mbaya sana kufanya hivyo, na hii itadhoofisha mazungumzo yanayoendelea. Taarifa hiyo ambayo imetiwa saini na mataifa zaidi ya 10 ya Umoja wa Ulaya pamoja na Uingereza, Japan, Canada, Australia, Norway, New Zealand, Uswizi pamoja na mataifa mengine imeonya kwamba mgogoro wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza umefikia viwango visivyoweza kuvumilika. Mawaziri wa mambo ya nje wamelaani kulishwa kwa njia ya matone ya misaada na mauaji ya kinyama ya raia wakiwemo watoto wanaotafuta chakula na maji, ikinukuu takwimu za Wizara ya Afya ya Umoja wa Mataifa na Gaza zinazoonyesha zaidi ya Wapalestina 1,000 wameuawa wakati wakitafuta msaada. Taarifa hiyo ilieleza hali hiyo ya kutisha na kuitaka Israel kutimiza wajibu wake chini ya sheria za kimataifa za haki za kibinadamu. Israel inaliona wazo hilo kuwa lisingefaa kwa upande wao, na hata baada ya kutolewa kwa wito huo, Israel imeendeleza mauaji na inaelezwa kwamba siku ya jana Israel imeua karibia raia zaidi ya 80 katika eneo hilo la ukanda wa Gaza ambao walikuwa katika msururu wa kutafuta chakula. Israel wala haijali wakati huu, taarifa zinaeleza, na ni taarifa ambayo pia ilitolewa na David Lammy, waziri wa mambo ya nje wa nchini Uingereza, akieleza kusikitishwa kwake kutokana na kile kinachofanywa na Israel katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Mshauri wa Netanyahu Dmitry Gendelman amesema rufaa hiyo iliipa Hamas ujumbe mbaya na wa hatari na kwamba imeipatia udanganyifu ambao ulipuuza ukweli wa wazi kwamba Hamas pekee ilikuwa inazuia usitishaji wa mapigano. Alishutumu kundi la wanamgambo kwa kuanzisha vita, kuwashikilia mateka na kukataa mapendekezo ya wazi na ya haki ya kusitisha mapigano yaliyokubaliwa na Israel. Wizara ya mambo ya nje ya Israel pia imepuuzilia mbali kauli hiyo kama kauli ya kujitenga na ukweli, ikishutumu Hamas kwa kurefusha vita kwa kukataa makubaliano ya kusitisha mapigano. Lakini pia ni kile ambacho mazungumzo ya kusitisha mapigano ambayo yalianza tena mjini Doha Julai 6 chini ya upatanishi wa Marekani, Qatar na Misri. Mapendekezo hayo yalikataliwa na Hamas na hii ni kwa mujibu wa Israel. Pendekezo la sasa linaripotiwa kuidhinishwa na Israel linahusisha usitishaji wa mapigano wa siku 60 na kuachiliwa kwa mateka kwa awamu na uondoaji wa kiasi wa wanajeshi wa Israel na kupanuliwa kwa misaada ya kibinadamu. Hamas hata hivyo imedai usitishaji vita kamili na wa kudumu, uondoaji kamili wa vikosi vya Israel kutoka Gaza na dhamana ya kimataifa juu ya ujenzi mpya. Israel ilianza kampeni yake ya kijeshi huko Gaza mnamo mwaka 2023 baada ya uvamizi mbaya uliofanywa na Hamas. Tangu wakati huo zaidi ya Wapalestina 59,000 wameuawa kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.